Baada ya kushindwa kabisa kuweza kutamba mbele ya Jelajela, na zungumzia Tanzania Prisons, na huku stori zikiwa nyingi, utani wa hapa na pale kwamba Songea, wapi huku Coco Beach na sehemu tofauti tofauti ambako mpira waliopiga Bernard Morrison unadaiwa mpaka hivi sasa bado haujatua kwenye ardhi, kwa maana ya kwamba sijui sasa uliko elekea. Kocha Luc Eymael ameamua kuja na surprise kwenye mchezo dhidi ya Polisi Tanzania ambako Yanga sasa wamewafuata maafande hao mpaka mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Karibu sana, ni kukaribisha tuweze kuungana kwa pamoja kuweza kufahamishana taarifa na ripoti mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kutufikia hapa kila siku na kila wakati. Nikukumbushe pia jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo basi nikwambie asante. Tuendelee kuwa pamoja kupitia hapa Voice Kitaa TV. Young Africans weekendi ilikuwa mbaya sana kwao baada ya kushindwa kabisa kuweza kutamba mbele ya Wajelajela na wazungumzia Tanzania Prisons kutokea pale jijini Mbeya kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo ambao ulimalizika kwa suluhu ya bila kufungana, yani ilikuwa ni bila bila, Young Africans 0 Tanzania Prisons 0 kwenye mchezo uliopigwa dimba la Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam, na wengi walikuwa na matarajio kuweza kuona kwamba Young Africans ikiweza kuibuka na ushindi, lakini mambo yalikwenda tofauti kabisa, ama mambo yalikuwa tofauti na kila ambacho walikuwa wakikifikiria kuhusiana na Tanzania Prisons ambao mchezo uliopita walikutana kwenye kombe la Azam Federation Cup, naizungumzia FA, na Young Africans wakafanikiwa kuweza kuwachapa ama kuweza kuwaondoa kwenye michuano hiyo Tanzania Prisons. Na juzi sasa mambo yalikwenda tofauti kabisa, wakashindwa kuweza kupata matokeo mbele ya timu hiyo. Sasa Young Africans tayari imeshatua mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao utapigwa siku ya kesho, nazungumzia tarehe 18 ya mwezi huu wa pili, ambako Young Africans atakuwa mgeni huko Polisi Tanzania atamkaribisha Mwananchi kwenye mitaa yao kule kuweza kuhakikisha kwamba wanasaka alama ama kila mmoja anaweza kupambania kuweza kuzichukua alama tatu muhimu. Je, ni Polisi Tanzania ama ni Young Africans? Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, kocha mkuu wa Young Africans amzungumzia Luc Eymael amepanga kuja na surprise kwa mashabiki wa Young Africans kwenye mchezo huo, na hii ni mara baada ya kuweza kugundua jambo, ameona kwamba sasa anatakiwa kuweza kufanya hivyo. Kocha mkuu Luc Eymael amekiri kuwa mshambuliaji wake Bernard Morrison anakamiwa sana na mabeki wa timu pinzani, jambo ambalo linampa wakati mgumu kwenye baadhi ya michezo ama kwenye baadhi ya mechi ambazo timu hiyo inakuwa inacheza. Hata hivyo, Luki anasema kwamba anafahamu jinsi ya kuweza kumtumia mshambuliaji huyo ili kuweza kuinufaisha timu yake ama kuweza kuinufaisha Yanga. Alinukuliwa akisema timu pinzani wanamkamia sana Morrison, wanamfanyia madhambi kila mara. Anasema kwamba tumebaini hilo, wakati mwingine tunakuja tofauti na hawata amini, na huenda tukaanza hilo ama nikaanza hilo kwenye mchezo dhidi ya Polisi Tanzania. Morrison ambaye toka amejiunga na kikosi cha Young Africans ama mabingwa hao wa kihistoria wananchi wenyewe, amekuwa ni gumzo ama amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanazungumziwa sana kutokana na umahiri wake wa kuweza kusakata kabumbu anapokuwa yuko uwanjani. Pengine hii ni sababu ama hicho ndicho ambacho kimepelekea yeye kuwa na wakati mgumu hasa Young Africans inapokuwa inacheza na timu pinzani ama kila ambako Young Africans inakutana na timu pinzani na kuweza kumwekea ulinzi maalum kwenye kila mchezo dhidi ya Young Africans ama kila Young Africans ambapo itakuwa inacheza ama kila watakapoingia uwanjani. Lakini pia bado ameendelea kuweza kung'aa na mchezo uliopita aliweza kukosa penati licha ya kufunga kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City, lakini mchezo dhidi ya Tanzania Prisons alishindwa kabisa kuweza kutamba. Namzungumzia Bernard Morrison baada pia ya kuweza kukosa penati ambayo imeleta stori nyingi na Utani ambao umeendelea kuzungumzwa kuhusiana na Bernard Morrison. Mpaka sasa Morrison ambaye amefunga mabao mawili na kuweza kutoa pasi tatu, kwa maana ya kuweza kuchangia kwa assist tatu ambazo ameweza kuzitoa za michezo ambayo amekwisha kuicheza mpaka hivi sasa na kuwa na mchango mkubwa zaidi kwenye kikosi hicho cha kwanza cha kocha Luki ML. Kumbukwe pia bado hajamaliza hata mwezi mmoja tangu alipojiunga na kikosi cha Young Africans, na siku ya mwisho ya usajili ambako ndipo Young Africans walifanikiwa kuweza kuinasa saini ya Bernard Morrison, lakini ni mchezaji ambaye mchango wake unaweza kudhani yuko na timu ama amekuwepo kwenye kikosi hicho kwa zaidi ya misimu miwili ama zaidi ya msimu mmoja. Mchezo ambao ulichezwa siku ya juzi, nawazungumzia Young Africans ambao walikuwa wenyeji kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo uliokuwa na kasi, lakini mchezo ambao ulikuwa na ushindani kwa timu zote mbili, kwa maana Young Africans lakini hata Tanzania Prisons ambao si wa kubeza kwa namna ambavyo walikuwa kwenye kiwango bora zaidi dhidi ya Young Africans. Bernard Morrison ndiye mchezaji aliyechaguliwa kuwa nyota wa mchezo siku hiyo, licha ya kukosa penati ama licha ya yeye kushindwa kuipa timu yake hiyo ushindi baada ya kuweza kufanyiwa madhambi ndani ya boksi na golikipa wa Tanzania Prisons, na refa aliamuru iweze kupigwa penalty kabla ya kuanza kufanya mawasiliano na mshika kibendera kwa maana ya line 1 ambaye aliashiria kwamba Bernard Morrison alifanyiwa madhambi ndani ya box, lakini refa wa katikati Hans Mabena yeye alisema ipigwe foul kuelekea kwa upande wa Tanzania Prisons, na aliweza kupewa Bernard Morrison ambaye ndiye aliyetendewa madhambi nje ya 18 na kuipaisha penati hiyo mbali kabisa. Na utani umekuwepo mwingi sana kwamba mpira huo mpaka hivi sasa haujatua kwenye ardhi ya Bongo. Young Africans tayari imesafiri mpaka mkoani Kilimanjaro ambako anaenda kucheza dhidi ya Polisi Tanzania, ambako ni mchezo mwingine wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na utakuwa mchezo wa 21 kama sio 22 kwa Young Africans kuweza kucheza baada ya wao kuwa nyuma. Maanake ndio timu pekee ambayo ilikuwa haijacheza michezo mingi ukiweza kulinganisha na timu nyingine ambazo tayari zimekwisha kumaliza kwenye mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Young Africans inaingia kwenye mchezo huo ikiwa na kumbukumbu ya kuweza kutoa sare ya mabao 3-3 dhidi ya Polisi Tanzania walivyosafiri kutokea mkoani Kilimanjaro mpaka jijini Dar es Salaam hapa, na wakawa shinda ama naweza kusema kwamba ndio ambao walionekana kuwa bora zaidi dhidi ya Young Africans kwa sare ya mabao 3-3. Mabao hayo ambayo yalikwamishwa wavuni wakati huo na Ditram Nchimbi ambaye sasa ni nyota wa kikosi cha Young Africans. Sasa swali ni kwamba wanaenda kukutana kwenye mchezo mwingine wa pili ama mchezo wa marudiano wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na Polisi Tanzania ambao wanaonekana wako kwenye ubora wao waliweza kuwapa kashikashi Simba Sports Club licha ya kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, lakini bado walionyesha ushindani wa hali ya juu. Sasa Young Africans inaenda kukutana nayo tena kwa mara nyingine, safari hii wakiwa na Ditram Nchimbi ambaye mchezo uliopita alikuwa upande wa Polisi Tanzania. Sasa tunatazama ama tutazamie kuona kitu gani, kwa sababu pia Ditram Nchimbi huenda akarejea kwenye mchezo huo ama akawa sehemu ya mchezo huo baada ya kushindwa kutumika kwenye mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prisons, kwa ripoti za mwalimu ambazo pia aliweza kuzitoa kwamba mchezaji huyo alikuwa akitumikia adhabu yake ya kadi za njano, kwa hiyo alihofia kuweza kumtumia pengine angeweza kusababisha kukosa michezo mingine zaidi ya ile ambayo aliicheza. Kwa hiyo tutarajie pengine kuweza kumuona tena Ditram Nchimbi kwenye uzo wa kijani na njano, lakini safari hii akiwa anacheza dhidi ya timu yake ya zamani ambayo hapo ndipo Young Africans walimuona Ditram Nchimbi na kuweza kumsajili ama kuona kabisa kwamba anaweza kwenda kuisaidia safu ya ushambuliaji ya kikosi cha Young Africans. Yanga ambayo iko mbioni ama inapambana kuweza kuhakikisha kwamba inakuwa na inatoa changamoto kwa timu nyingine ikiwemo Simba Sports Club ambayo wanawania pia ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara na ni mabingwa watetezi. Lakini pia Young Africans wana imani kubwa kwamba licha ya kuwa nyuma kwa alama kadhaa kwenye michezo ambayo tayari wameshakwisha kuicheza, lakini bado wana uhakika wa kuwa mabingwa wa ligi kuu kwa msimu huu wa 19-20 kwa kuweza kuwanyang'anya Simba Sports Club ambao wametoa ubingwa huo mara mbili mfululizo, na kama watatoa msimu huu tena basi itakuwa ni mara ya tatu sasa mfululizo, na Young Africans itakuwa haijachukua taji hilo kwa takriban miaka isiyopungua mitatu ama minne ama misimu mitatu minne hivi nyuma. Sasa msimamo unavyoonekana kabla ya michezo ya siku ya kesho, Simba Sports Club bado anaongoza kileleni ama bado yuko kwenye uongozi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa alama ambazo amezikusanya mpaka sasa hivi, licha ya Azam kuweza kupoteza mchezo wao, lakini bado wamesalia katika nafasi ya pili, huku Young Africans na wenyewe wakifuatia katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Tunasubiria sasa michezo mingine ambayo inaendelea kuweza kuchezwa ama michezo mingine ambayo Young Africans wataicheza, lakini pia Bernard Morrison ambaye bado anatazamwa zaidi, huku kocha akiamini kabisa kwamba kwenye mchezo dhidi ya Polisi Tanzania atafanya surprise kwa mashabiki na wapenzi wa Young Africans kwa kuweza kuhakikisha kwamba wanamlinda ama Morrison anakuwa na mbinu nyingine mpya, kwa maana amekuwa akishambuliwa ama amekuwa akiandamwa zaidi na wapinzani kila ambapo wanakuwa wanacheza, licha ya yeye pia kuonyesha utovu wa nidhamu kwenye mchezo uliopita, lakini bado anaweza kuchaguliwa akiwa nyota mchezo dhidi ya Tanzania Prisons na kuwa na uhai kwa upande wa Young Africans ama alionyesha uhai kwa upande wa Young Africans. Tusubirie tuweze kuona mwenendo mzima wa Young Africans licha ya kelele pia za mashabiki ambazo zimeendelea kuweza kupigwa hapa na kule kwamba kocha kwa nini aliweza kuacha baadhi ya nyota kwenye mchezo huo uliopita na kusababisha wao kushindwa kuweza kupata matokeo, huku pia wakiwa wanalaumu safu yao ya ushambuliaji ambayo imeonekana kuwa butu na kushindwa kupachika mabao kwenye michezo ambayo wameicheza. Young Africans imeshindwa kuweza kupata matokeo kwenye michezo miwili mfululizo, mchezo wa kwanza dhidi ya Mbeya City na mchezo uliofuata dhidi ya Tanzania Prisons. Sasa tusubirie tuweze kuona hiyo surprise namna gani ambavyo itafanya kazi kwenye mchezo dhidi ya Polisi Tanzania. Wakati ni wa kwako sasa kuweza kuchangia ama kuweza kuacha maoni yako kwa namna ambavyo nimekufikishia taarifa hii. Andika kile ambacho kitakuwa kinaendana na si vinginevyo, usitoke nje ya mstari, na mimi nitakuwa napitia maoni yako na kuweza kuyafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kuwa wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi na ukaribu zaidi, jiunge tu kwa ku subscribe, na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia kila siku popote pale ambapo utakuwepo. Asante kwa kuichagua, kuiamini na kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV. Mimi nikutakia wakati mwema.